Tatizo, lakini kama lile tatizo ulilonalo hujaliona kama ni tatizo, huwezi kutafuta njia ya kutoka kwenye hilo tatizo. Kuna watu wamekaa kwenye dhambi ya uasherati na uzinzi, lakini kwa sababu wameibariki wanasema hii sio mbaya, hii haina shida sana, hii haina tatizo. Wamejikuta wako kwenye tatizo, alafu na wao hawajui kama wako kwenye tatizo. Kwa nini? Kwa sababu ile dhambi yao wameibariki. Wanasema hii haina shida, hii sio mbaya sana. Wameibariki dhambi yao bila kujua ya kwamba ile dhambi inawatafuna, lakini wameibariki, hawaoni kama ni tatizo. Kwa hiyo tunasema mwenye tatizo asipojua kwamba na tatizo, kule kutokujua kwamba na tatizo, lile ndio tatizo kubwa kuliko tatizo lenyewe. Watu wanashindwa kuelewa matatizo yao kwa sababu ya falsafa ya shetani. Niliwaambia shetani ana falsafa moja. Anapomfuata mtu anamfuata kulingana na mazingira yake. Na ndio maana akikufuata kwenye mazingira yako, wakati mwingine huwezi hata kuona tatizo ulionalo. Kwa sababu gani? Hulijui tatizo lako. Kama hulijui tatizo lako, maana yake utaendelea kukaa kwenye dhambi bila kujua ya kwamba uko kwenye tatizo. Vile ulivyo ndivyo shetani anavyokufuata. Tunaposema dhambi inamfuata mtu kulingana na mazingira yake, vile ulivyo ndivyo shetani anavyokufuata. Ndio maana kama wewe ni msomi, ziko dhambi za wasomi peke yao. Masikini watakuwa wanazitamani, lakini huwezi kuzifikia za wasomi. Wewe utakuwa unaangalia tu kwenye magazeti na kusema jamani, na mimi ningependa waini, lakini utapata wapi? Wewe pombe zako ni matapotapo kulingana na uwezo wako. Kwa hiyo dhambi inamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Kama wewe ni mwana kijiji, ziko dhambi za wanakijiji. Mtu wa mjini unaona aibu kuzifanya, kwa sababu unasema watu watanishangaa kwamba na mimi na kunywa gongo zina wenyewe. Ndio maana dhambi ni dhambi, lakini dhambi imegawanyika kwenye makundi. Unajua kuna watu ambao hawasomagi Biblia wavivu, wanasema yule mwizi wa msalabani alipita lift. Lift mbinguni. Unaifahamu mbingu wewe? Biblia inasema wakati Yesu yuko msalabani pamoja na yule, alikuwako mhalifu mwingine, ingawa tunamsingizia kwamba alitukana na waandishi wanasema alitukana, lakini mimi naangalia sentensi zake sijaliona tusi. Yule bwana anamwambia Yesu, wewe uliponya wengi, sasa hakuponya wengi. Wewe ulisaidia wengi, sasa hakusaidia. Anasema unashindwaje kujiokoa wewe na sisi? Sasa tusi lake liko wapi? Yaani mengine tunamuonea tu. Alichokosea ni grammar. Alichokosea alianza direct badala ya kwanza na sifa. Ukitaka kumtoa mtu kitu chochote, msifu kwanza, ndio unapata pesa ya mkopo, ndio unapata chochote. Lazima uanze na sifa. Sasa yeye alienda kichwa kichwa. Sifa. Wamama mliolewa, punga mikono. Mumeo aliingia kwa gia gani? Aliingia kwa gia gani mpaka ukalainika? Ufunguo wa kwanza ilikuwa sifa. Una miguu mizuri. Hey, amekusuka nywele vizuri. Hey, nguo zinakukaa. Hey, una sauti nzuri kwenye kwaya. Kumbe ni sauti yako ni flat. Lakini anakusifia. Hapo sifa zake zina kitu baadaye. Ukiona mtu anakusifu, jiandae kutolewa upepo. Hakuna sifa duniani zinaenda hivi hivi. Ukiona mtu anasema yani wewe hapa mtaani wewe ndio wewe. Hey, wewe mwambie tu ukatisha, eleza shida. Haiwezekani mtu akusifu hivi hivi. Unajua akikusifu kuna jambo linafuata baadaye. Amen. Sasa yule mhalifu wa kwanza alienda kichwa kichwa bila sifa. Sasa wewe uliokoa wengine, Uliponya wengi, utuokoe na sisi hapa tushuke. Sisi tulipowekwa na wewe tukajua tumeukata. Jamaa akitoka na shuka na sisi. Sasa umenyamaza tu. Mwenzake akasema kwa ajili ya hiyo hatutoki. Akasema kwa ajili ya hiyo hatutoki. Subiri wenzako tunavyojua. Akasema Yesu, achana na yule. Nisikize mimi. Maskari wako pale, wana mikuki, wana marungu, wana mapanga. Akasema nyie, huyu mtu tumemweka hapa hana kosa kabisa. Sisi tuko hapa ni halali yetu. Tulikuwa majambazi, tulikuwa wezi. Biblia imeandikwa kwa Samari, aliongea mengi. Alafu aliposema kwamba huyu mwana wa Mungu, yani hana makosa kabisa. Wewe huna makosa, sisi ndio tuna makosa. Akahubiri mpaka wale maskari, ukisoma Biblia vizuri, wale maskari kule mwishoni wanafanya conclusion, wanasema hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Haya maneno wanayakiri kwa mahubiri ya nani? Yale jamaa lilipomaliza ndipo likageuka likafanya hitimisho likasema, Yesu, sijasema bure, utukumbuke peponi. Yesu akasema kwa injili hii na kuachaje? Na kuachaje kwa mahubiri haya ya ujasiri mbele ya masikari unatwanga injili? Akasema unasema nikukumbuke lini? Leo hii hii tutakuwa wote peponi.